Anagoma kuonekana.
Hataki kuonekana kwenye kamera zetu.
Bana, huyu ndo mwandishi wa script, mimi ni muongozaji, anaitwa G Fighter, na hapa tupo kwenye seti ya Mzee Kama ya center.
Hadikani ya senta.
Ya mjini.
Sasa pale kwenye nguzo hii.
Natakiwa kwa utoke ndugu.
Mwenye
Unasikia? Tanguliani kule zoo. Kwa mama. Naonekana hapa?
Auntie. Auntie nini? Babu. Mama. Auntie. Babu. Babu, mamangu amepata na nini? Mama. Mama. Auntie. Mama.
Action.
Lakini roho yote ni
Kaka, baridi imeisha.
No. No utani nachosema.
Eh bwana, roho ni moja tu. Hakuna roho ya kizee wala kitoto. Roho ni ili gamba tu.
Roho ni moja.
Kumwaga ili gamba hili.
Hilo ni gamba.
Gamba Wote hawakuzeeka mna wana.
Lakini na roho sinazeheka. Au sio?
Yaani ukome kabisa kuita mzee.
Ng'ombe azeeki maini.
Una uhakika wewe ushaikuwa ng'ombe?
Maini ya ng'ombe kijana, ya mwanamke, mzee, yote ikiwekwa pale ukaambiwa chagua ulijui. Yote maini.
Eti mzee, matiti liko limeachwa wazi hivi.
Malingo filamu haifi.
Wewe sisi kama mafisi tunafanya
Masiara
Hapa masiara sisi tukaruka.
Sisi watu sisi. Kwanza hakuna roho kongwe. Roho kongwe hakuna, yani roho ya kizamani hamna, roho zote mpya.
Au ni
Nakwambia sisi ni timu. Timu ya mpira tunasajili mchezaji yeyote tumtakaye. Wewe unasemaje wewe?
Kama uvai vizuri, sisi watu wenye tamaa hatujavaa.
Akasema ni wewe tu uka. Yani
Sikia ndugu yangu, kuhusu hilo usichokifahamu, mimi nishajua kila kitu. Hujawahi kwenda hata siku moja kwa yule mwanamke kumwambia kuhusu jambo langu. Kila siku umekuwa unakula pesa zangu, unanizungusha, hamna kitu unachokifanya. Na ukizingatia kwa taarifa fupi ambayo nataka nikupatie ni hivi karibuni natarajia.
Stand by, serious, unaingia kwa kutamba.
Kisi.
Sawa? Hapo hapo ulipo. Hapo hapo tu ulipo. Unaanza kwa kutamba sasa. Utaweka zile njonjo zako, nyimbo zako na nini. Sawa? Stand by, serious. Action.
Jambo. Harakei harakei.
Namna chochote ninachokiona.
Sasa hebu niachie bwana. Vipi bwana, mbona unanichanganya? Yani unanikaba tu. Nini shida?
Yaani mimi sio kukupa kazi yangu, alafu naenda kwa yule mwanamke najimaliza kila kitu, alafu anakuja kuniambia hajui chochote.
Jamani, Nasri, hivi wewe ni mtu wa design gani utumie akili? Eh? Wewe ulinipa kazi alafu nile kukutana naye yule mwanamke peke yako bila kukuunganisha mimi nani? Mimi nimefanya akili zangu pale. Alafu yule ni mke wa mtu.
Kwa hiyo unapaswa utumie akili. Watu weupe tunawajua kwenye mambo ya hivi, mko vizuri. Unashindaje kutumia akili? Kwani leo Simba alikuwa anacheza na nani?
Ni muda mfupi.
Mara 17 hajawahi kutobolewa kwenye goli lake.
Hamna, yani ni kadi ya kijani amepewa ya 17.
Imeisha hiyo.
Okay.
Bwana,
Yaani nakupa kazi na unakula pesa zangu alafu hamna chochote unachokifanya.
Na hebu niachie bwana. Hebu bwana niachie vipi bwana, mbona unanichanganya eh? Shida nini?
Pause.
Hebu
Pause.
Relax.
Betri.
Amesema ni
Hata mimi nilimwona mama Muza nikaruka naye.
Wewe Chachama ndo la pili au la tatu?
Hata mwisho.
Namuuliza Chachama la pili au la tatu?
Utasema.
Ni hospitali ya serikali.
Haya, stand by attention.
Ameshafika pazuri.
Unawahi nini huko?
Mimi nyumbani. Unajua na mwezi sipo nyumbani.
Kaa nyumbani tuenda kesho.
Alafu nimerudi sina hata mia.
Napenda ex za umbwa. Hawa hawaimbi hivyo.
Tayari hapo?
Tena subiri usikomee siku. Ah, shemu wangu huyo. Habari za huko utokako shemeji? Salama kabisa shemeji.
Kule hoi masumva.
Mbona kama hauko sawa shemeji yangu au ndugu yangu tayari amekuchanganya? Hapana, nipo sawa kabisa. Ehe, vipi lakini huko nyumbani? Ukumbuka, nikaona nije nimuone ndugu yangu huko, maana nataka nikamchangamshe kidogo, huku unacheka. Mwenda. Ah, wewe shika, acha mimi niingie huko nikajichanganya na wazee wenzangu. Pendo huko kwa wazee wenzio. Acha na mimi nifike huku.
Kumekucha.
Na tena kila mmoja anaendelea na safari yake. Vipi?
Na wanasi.
Tayari.
Kaanze upya.
Nyanda vipi?
Amekutana na mwanamke. Kama amekutana na mwanamke. Ukianza safari hivyo kwa mila zetu, sio vizuri.
Mbona kasketi kama soda, kama mfuniko wa soda.
Bibi na wewe acha ushamba basi. Ni sisi sketi.
Au ndo mifuniko ya masoda ya mjini. Hebu
bana.
Wewe kijana.
Ha?
Ndio unafanya nini hapa?
Nipo hapa nampa hela ya kuweka mafuta kwenye baskeli pamoja na ya kwenda shule.
Wewe unampa hela kwenda shule wewe kama nani?
Ha?
Wewe kama nani?
Mimi nasoma naye.
Sikiliza, wewe unachukuliaje sasa mimi? Au nyinyi ndio wale vijana wa ovyo wa mjini hapa?
Hamna, mimi sio kijana wa
Wewe wa ovyo. Tena nachokwambia, huyu ametunza ndoto zake kwa muda mrefu na kwa gharama kubwa sana ili afanikiwe katika masomo yake. Sasa wewe unaniletea ujeuri mimi. Mimi ni mjeuri zaidi ya wewe.
Hata mimi tena namsaidia kuota.
Sababu mimi siwezi kuambia oh, mke wangu huyo, watu watachukulia huyu ni mke wangu. Lakini sasa mambo ya kuchambiana ndio anakuambia wewe mama wewe.
Namna ya utamkaji, namna ya utamkaji.
Frenki Kazimiri Cosmas Msagara Mumisole ndio bumaiki wetu.
Ila oya. Oya.
Maliza kesi.
Oya.
Huyu ndio bumu.
Oya.
Hapo ndipo uwe.
Hujaianza.
Unafanya TikTok.
Oya.
Hii vita haiwezi kuisha leo wala kesho. Hadi pale wewe na mtu mwingine zingine.
Anakuambia tena kwa ya uongo tena ni ya kweli kabisa.
Ni malingo. Malingo.
Ni masikio yangu hayaoni vizuri au
Angalia.
wewe
Nini hapa inaonekana hii?
Hapo. Hiyo ili ujue kama inaonekana hata wewe utaona kama inaonekana.
Nilitaka nijue kama kwenye kamera hapo inaonekana.
Ongea kabisa kwa sauti.
Basi kuna kijijini huku, kijijini huku.
Kijijini huku, ngoja niwasaidie. Kijijini huku tuko location. Kazini kwetu kuna kazi.
Sogea tena hivi kidogo.
Huyu hapa anaitwa G Fighter and the Gracie.
Reflector, rudi nyuma kidogo. Au nenda upande huu.
Superwoman, dada wa nguvu.
Eh.
Unaitwa ni DOP au nini? Alafu mimi sielewagi maana ya DOP. Alafu hapa
DOP ni haka haka na kaka
huyo ni cha chama au cha Sama Boy.
Rudisha kulia kwako tena mtu wa reflector.
Bado.
Hapo sawa.
Sasa jina lake kidogo linakuwa gumu.
Mashaka.
Nasri. Tuko na Nasri. Sio Mashaka, anaitwa Nasri. Uko na Frenki. Alishawahi kupigwa kwenye location huyu bwana. Ana historia kubwa sana. Dundwa anaenda kutafuta location kishamba akachezea chochote kitu.
Okay, attention, attention.
Umemwona huyo mtu wako?
Tukae kimya.
Utulivu tafadhali. Serious. Action.
Wao mke wangu yo. Haya.
Wewe mwanaume usitaki kumchanganya. Mke wako tena? Jamani.
Jamani kwa nimewamiss kweli.
Wewe usijui.
Au umekuja kunipokonya mume wangu? Maana ni ghafla.
Asa unadhani vita inaweza ikaisha? Yaani vita haiwezi kuisha mpaka pale wewe na mke wako sorry.
Action. After shot, stand by serious.
Endelea tu.
Action.
Okay.
Unadhani vita inaweza ikaisha? Yaani vita haiwezi kuisha mpaka pale wewe na mke mwenzio mwingine mtakaponiachia mume wangu.
Maana huyu mwanaume hajatulia. Karibu ndani.
Asante.
Tafadhali tunaomba
Tafadhali
Pendwa kabisa huyu hapo Maringo.
Ya tupo location, tupo tuna shuti movie yetu pendwa, tamthilia yetu pendwa, japo sio ndefu sana, ni fupi kiasi, lakini pia imejaa material. Unaona? Subiri nakuja kuelewesha. Hiyo nanili yetu sio ndefu sana, ila imejaa maudhui mazuri.
Ya, na kuona hapo kwa pembeni na mtu fulani hivi rangi fulani hivi ya Kikorea, sijui Kikorea, sijui Kihindi. Hebu niambie.
Siku zote naambiaga mimi
Ndio hao ambao mlikuwa mnawataka kwenye mbinu chafu.
Siku zote nilikuwa naambia mimi kwamba ni Mtanzania halisi ila na chembe chembe za Kihindi. Na hapa mnaweza mkaanza kuamini huyu ni ndugu yangu. Anaitwa Shivakani Shimadege Malingo. Huyu hapa pia ana jina lake pia.
Ya, ningependa tuambie jina lake anaitwa nani?
Jina lake anaitwa
Dwenge. Anaitwa Dwenge.
Sema siwezi nikamsemea kwa sababu pia na yeye yupo. Anaweza akajisemea pia jina lake.
Kaka samani, nahitaji utambulisho wako.
Kwa majina tutafahamiana baada ya movie yetu kutoka, tunaomba ufuatilie.
Hapana, nilihitaji jina lako kwa sababu
Bwana sikieni. Huyu mtu anaitwa Dwenge alikuja kwa ajali ya yale malori yanayoleta mafuta Tanzania. Kwa kulingana na namna gani kurudi kwa akashindwa.
Huko wanakusubiri. Lazima ujue kutofautisha kati ya x na kuzidisha.
Yani hivi mnajua kwa nini mimi na Shimadege hatunenepi? Kwa sababu ya ma UTI.
UTI anazo mwenyewe. Kwanza UTI ni ugonjwa kweli eti?
UTI ni mbaya sana. Yaani Shimadege ana UTI sugu. So mimi na UTI changa.
Kunenepa sasa katika UTI ni ngumu sana.
Huyu hivi atakuja enda akatangaze, maana sio bure.
Nani?
Naona huyu hapo anapua kama komborera.
Shule nawe kama mtu wa Tanga.
Kwenye kusoma kwenye katika maudhui hapa kama cha kupika nimeingia.
Ila sasa unajua mzee bwana, mimi nimekaa hapa na swali langu kubwa sana na wazi. Hicho ulikinyoa au ni cha hivi hivi akiotaki? Yaani wewe
Kibali kutoka Edwin Bad kilichosajiliwa na namba CBE.
Mama, tayari umeokota. Umeokota hapo.
Tuko na kijana wa busara. Kwenye busara hapo nimeanza kudanganya.
Imeisha hiyo.
Kijana ambaye
Mimi wananitaga DJ Mark G Machine kutoka Cheche Production.
Haya, tuko na
Yaani shida nyinyi hamjaelewa, huyu kichwa chake hakina nyama ndio maana kimelia kunguru. Kingekuwa na nyama huyu.
Yaani wewe fanya kazi yako. Lakini unapofika hapo, unaposikia hizo nyayo hizo, lazima ushangae kwamba ni nani anayekuja.
Utanyanyua kichwa utamwangalia.
Alafu utamwangalia huyu hata kuanguka unatoka hapo mbio sasa. Wewe hata kama kuanguka wewe mzuie hata kwenye magoti yako. You understand mother? Sio haya.
Maana atafika asimame, akishasimama
yule naye asianguke haraka haraka.
Yaani unasikia?
Wewe turaga hiweka seseraga. Unachechea. Unachechea. Kwa mwalimu aliniambia Ananiuliza.
pandisha juu.
Pandisha juu.
Mzee wako yuko wapi? Sasa kwenye kupalilia pale mimi sijui. Ameenda kulimia nkeche.
Haya, action. Anza na ehe, ngoshona nizo shamba alafu. Ubiza tikoli na rubango. Haya, attention. Action.
Mhayoki mama Paulo.
Kuli haha nali nashikogete liduka la mzee Mwenda naliyobona la bufunge ho. Wagayiwa batumami nulu kinehe?
Kwa nini mama Paulo leo umeamua kuniuliza hivyo duka la mzee Mwenda?
Hū nakūbūja gīko ūlū ningī abagayiwa batumami, ūbebe īfamilia yenīyo ūlī hihī nabo sana, ūjishe ūkayombe nabo īlī kusudi
Pause. Sio efamilia, ekaya yeniyo. Haya, tuanzie hapo. Wewe nakubuja giko kulwa sababu wewe kaya yeneyo uli mwenye uli na wenyeji hoi. Haya, attention, action. Wewe mwenyewe uanzie hapo.
Nakubuja.
Nakūbūja gīko kūlwa sababu bebe īkaya yenīyo ūlī nawenyeji nayo sana. Ūlū ningī batīna batumami ūkanikombele shinane banaji bahi twikale nabo īlī kusudi twiyambīlīje matumizi. Ūlū ūtiho ūbebe wajaga kūmilīmo jako, nane naja wahenaho maana hakaya aha natīna nīmo gosegose naliyūloja yani natīna raha.
Ila we mama Mwenda kweli.